Mtazamaji wa Elikunda TV, fanya kubofya kengele uweze kupata taarifa zaidi, na nikueleze tu kwamba hapo jana Septemba 6, msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania Jaji Francis Mutungi alisema ofisi yake inafanya jitihada za kuwa na mkutano wa wadau wa siasa siku chache zijazo ili kujadili na kuondoa mvutano kati ya vyama vya siasa na jeshi la polisi. Katika taarifa yake alieleza kwamba mkutano huo utahusisha wadau watatu muhimu ambao ni jeshi la polisi, vyama vya siasa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Na katika taarifa hiyo pia alieleza kwamba alishawasiliana na mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro na wakakubaliana kukutana na wadau hao hivi karibuni kwa lengo la kujadili suala la mvutano baina ya polisi na vyama vya siasa. Na hii leo Septemba 7, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema hakipo tayari kukutanishwa na jeshi la polisi kama ambavyo ilitangazwa na msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi ili kuondoa mvutano kati yao na vyama vya siasa na jeshi hilo. Na katika taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa itikadi, uenezi na mambo ya nje wa Chadema John Mrema, wakati akizungumza na waandishi wa habari alielezea hawaoni haja ya kukutanishwa na jeshi hilo kwa kuwa mambo ambayo yamekuwa yakifanywa katika miaka 6, na kuelezea mambo mengi sana kuhusiana na kwa nini wao hawataki kama chama kukutana na jeshi la polisi pamoja na ofisi ya msajili. Lakini pia msajili wa vyama vya siasa pia leo ametoa taarifa Septemba 7 na kueleza kwamba taarifa kwa umma akieleza kwamba anachukua fursa hii kutoa ufafanuzi mdogo wa mkutano wangu na waandishi wa habari uliofanyika Septemba 6 mwaka 2021 kwenye ofisi ndogo za bunge jijini Dar es Salaam. Katika taarifa hiyo anasema kwenye mkutano huo na waandishi wa habari nilieleza kinaga ubaga ama bayana azma yangu ya kuitisha kikao maalum cha wadau wa tasnia ya siasa kutafuta suluhu ya sintofahamu ama mivutano iliyojitokeza baina ya jeshi la polisi na vyama vya siasa, hususani vyama vinapotaka kufanya makongamano, mikutano ya ndani na kadhalika. Jaji Mutungi akaeleza kuwa kwa masikitiko nimebaini baadhi ya wadau kwa sababu wanazozijua wao, aidha kwa makusudi au kwa kutokuelewa vizuri, wamepotosha taarifa hiyo kwa kudai kuwa nimetoa amri ya kusitisha mikutano ya ndani ya vyama vya siasa. Hilo halina ukweli wowote na niwasihi mlipuuze kwa uzito unaostahili. Jaji Mutungi ameeleza zaidi katika taarifa yake kwamba kimsingi sijatoa amri ya kuzuia, bali nimevishauri vyama vya siasa katika kipindi ambacho tunajaribu kupata ufumbuzi wa mivutano hiyo. Ni busara ya kawaida kwamba wakati jitihada hizo zikiendelea, vyama vijizuie kwa muda kuendelea na shughuli zinazosababisha kutokea kwa mivutano hiyo. Nitoe wito kwa wadau wote wa tasnia ya siasa nchini kuendelea kuwa wastahimilivu wakati jitihada ikiendelea kuwezesha kikao hicho muhimu kufanyika mapema sana iwezekanavyo ili kupata ufumbuzi utakaokuwa wa kudumu na tija kwa pande zote. Na akamalizia katika taarifa yake na kuisema, Mungu ibariki Tanzania. Ni taarifa kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa ambayo ameitoa hii leo Septemba 7 katika kutoa ufafanuzi tu baada ya taarifa yake awali kuhusu kuwepo kwa mkutano maalum utakaokutanisha tasnia ya vyama vya siasa ama viongozi wa vyama vya siasa pamoja na jeshi la polisi pamoja na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Hii ni Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.